Duniani kuna vitu viwili vyote vinafanana kwenye maandishi. Kuna kitu kinaitwa faraja, alafu kuna kitu kinaitwa kujifariji. Si umeelewa vizuri? Kuna kitu kinaitwa faraja, alafu kuna kitu kinaitwa kujifariji. Huyu daktari namjua vizuri ndugu yangu Bwana Abduli. Cha kwanza katika vitu viwili vyote ya kufanya, hakwenda uwanja wa Taifa kuiangalia Dar es Salaam Africans, na pili ya kusumbuka kuwasha TV yake kuweza kuangalia mpira.
Na jezi hajanunua.
Maana yake angeangalia hivyo vitu viwili, asingesema mbele za umma kama huku kusema kwamba tamasha lilifana. Namwambia ndugu yangu Bwana Abduli, kuna muda na tangazo lilitoka Watanzania waliingia bure kwenye ile mechi, lakini sababu ya kuingiza bure waliona kana kwamba ndani ya tamasha, ndani ya uwanja kuna watu. Lakini sasa leo management ya Yanga wakae watafakari, kama kuna Yanga waliingia bure, kwa nini kuna Yanga watoe hela? Kama kuna Yanga waliruhusiwa kuingia bure, kwa nini wana Yanga watoe pesa? Wakae watafakari, kwa sababu system ya kisasa ipo kupitia N-Card. Tunawapongeza, wanafanya kazi nzuri, na washauri Dar es Salaam Africans warudishe pesa za watu ambao waliolipa. Yanga ni moja, mashabiki wanafanana, na viongozi wa Yanga wameteuliwa kwa ajili ya kufanya haki. Kila Mtanzania, kila mwana Yanga apate haki kutoka kwenye timu yake. Huwezi ukabagua, huwezi hao ukachukulia pesa au ukaingiza bure. Hii inaonekana management ya Yanga haiko sawa sawa. Management ya Yanga haiendi kuona thamani kwamba Yanga ni moja. Unafika mahala wanagawa, wanasema kuna watu waingie bure na kuna watu watoe pesa. Hii kwangu hajakaa sawa sawa. Ni washauri tu. Ni washauri tu. Kama Yanga moja, basi wafanye hala hala viongozi wa Yanga ili kuhakikisha wale waliochukuliwa pesa zao, pesa zao zinafanyaje? Zinarudi. Kwa sababu gani? Ukiangalia ule uwanja haukujaa, lakini ukikata pap sawa kwa sawa, yawezekana walioingia bure wakawa wengi kuliko ni waliolipia nini? Pesa. Brother, kama unafanya registration hakuna mchezaji mwenye thamani ya milioni 80, watu wanakuja wanafanya nini? Hakuna. Brother, unapokuja kuzungumza milioni 80 au 100, unaizungumzia dola 40,000. Nani mle kalipwa? Yule mpiga daladala kama dada wa Manzese? Brother, it's not fair. Wamechemka watani. Kikubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Pichi ya mita 100 kwa Benjamin William Mkapa itaongea. Nimwambie tu mama wa taifa hili, rais wetu wa kweli tunayempenda wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye michezo liko salama, na Simba tunalibeba, tutaendelea kulibeba na tutaendelea kulitetea. Tuna jukumu kwenye football kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama, lakini pia tunapambana kuhakikisha kupitia bodi ya utalii Simba tunafanya utalii na tunawaleta watalii katika Tanzania kuja kuangalia kile ambacho Tanzania tulichokuwa nacho. Miaka miwili tumetamba na jezi zetu zimeandikwa Visit Tanzania, ni maneno ya Kiingereza, si ndio? Mimi Mdengereko sikusoma najua. Lakini namsikia daktari ile Visit Tanzania na ananiambia maana yake unamkaribisha mtu akaribie wapi? Tanzania. Lakini nini akaribie? Baada ya kuona kwamba ujumbe wetu umefika kwao, wamekaribia, sasa tunakwenda kuonyesha vile ambavyo tulivyokuwa navyo ndani ya Tanzania. Cha kwanza tumekwenda kuambia wazungu, ukija Tanzania kuna mlima mkubwa Afrika kuliko ni mlima mwingine wowote Afrika, Kilimanjaro. Hii ni kazi ambayo Simba tunaifanya kwenye taifa hili. Ni kazi ambayo tutaendelea kuifanya usiku na mchana ili kuhakikisha taifa linafaidika kupitia sisi. Na niwaambie tu wana Simba, kazi yetu sisi ni kusapoti yale ambayo yote viongozi wanaotuambia. Cha kwanza tunakwenda Kilimanjaro kwa ajili ya kuonyesha watu tumefana. Tumetengeneza Pittsburgh kibegi, kibegi kimetembea. Brother, kwa mara ya kwanza Mwenyezi Mungu shahidi. Napigiwa simu na ndugu yangu mmoja anaitwa Saidi Adriano kutoka wapi? Uingereza. Ananiambia brother, nakaa hapa na kuangalia uko juu ya mlima mnatembea na kibegi cha. Anakata simu anapiga mtu mmoja Saidi, kuna mzee mmoja kutoka Tanga yuko Japani huko.
Kisugu anakuambia kiwa hujafika kileleni bwana, ulishia njiani bwana.
Ni kweli sijafika kwa sababu mlima Kilimanjaro una taratibu zake. Mlima Kilimanjaro una malipo yake. Kuna watu wanajua ukitoka zako hapa Ngumila Ngumila unakwenda kupanda mlima Kilimanjaro. Brother, ukifika pale kuna system. Ukiuliza naomba niangalie tarehe ile waliokwenda, mimi nimo kwenye system nimeingia. Kwa hiyo una utaratibu wake mlima kupanda. Sisi management Tupangia mwisho kituo kimoja, kama nitakumbuka vizuri, sijaitwa kinaitwa Mandara. Ni kilomita 7 kupanda, kilomita 7 kufanyaje? Mwanaume nimetembea kilomita 7 kwenda na kurudi kilomita 14, sijapanda, nimepanda nini? Farasi.
Waambie hapa na Mbagala kwenda na kurudi.
Unapozungumzia kilomita 14, maana yake unazungumzia kutoka station kwenda Mbagala. Alafu hapa station Mbagala line clear, si ndio? Lakini kule unazungumzia nini? Brother, nimepanda. Kulia kuna Ahmed Ally, kushoto kuna mwamba wangu Majapa, hapa kuna mwanangu Nasibu Mkomwa. Brother, tumepanda kilima Kilimanjaro. Ila niseme tu kwa kipekee niipongeze sana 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 Wizara ya Mawasiliano ambayo iko chini ya kaka yangu, iko chini ya ndugu yangu, iko chini ya mtani wangu Makonde Nape Moses Nnauye. Brother, kilichonishangaza cha ajabu, niko Mandala na chati na baba. Maana yake system inafanyaje? Inapatikana. Ikawa maana nikamuuliza bwana Ahmed, mbona tuko juu ya kilima huku lakini ukiangalia system inafanyaje? Inapatikana. Akanambia hiyo kazi ya Wizara ya Mawasiliano. Nape Nnauye amefunga mkonga juu ya mlima brother. Ukiwa juu ya mlima Kilimanjaro, hiyo sehemu inaitwa Kibo. Brother, kama mtu yuko Uingereza, mtu yuko Denmark, mtu yuko labda Iceland, mtu unapata. Nichukue nafasi hii nipongeze sana wizara. Imefanya kazi mkubwa, imefanya kazi nzuri, ametuheshimisha sana Nape Nnauye kwa kwenda kusimika mkongo wa taifa katika mlima mkubwa katika bara la Afrika.
Okay, Kisugu, mechi bwana ikaanza uwanjani, watu wakaondoka na majina haya, Max Nzengeli pamoja na Skudu. Ndugu yangu, vitu vimekuwa vinazungumzwa sana kwa vitu ambavyo vimeonyeshwa kwa mechi hiyo. Wengine wanampa MVP kabisa Max, akwambia huyu kwa alichokionyesha hapa, msimu ujao ndio MVP wa NBC.
Unajua kuna watu wa football na kuna watu wa maneno sana, ndio? Lakini si muda wa kuzungumza sana, sijui Max sijui Skudu. Ukweli wa mambo muda si mrefu utajulikana kwenye picha Benjamin William Mkapa. Wamekuja kufanya kazi na kazi wamekuta. Wamekuja kwenye ligi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Wamekuja katika ligi ambayo no space. Watoto wa mjini wanasema man to man, mtu na mtu. Ukicontrol ukishika kwenye mkono referee anasema iweke pale. Sasa iko hivi. Kuna mcheza mpira na kuna mburudishaji kwenye mpira. Simba tumeleta wacheza mpira ambao wanaweza kuleta mafanikio makubwa kwenye klabu. Leo kuna mchezaji anaitwa Bernard Morrison amekuja kwenye nchi hii kaitwa mpanda mpira, yuko wapi? Niseme tu, zawadi inabaki kuwa zawadi, au wachezaji uliowataja ndio wachezaji wa Yanga, unategemea Yanga wasifie nini zaidi ya wachezaji wao? Lakini niseme tu, uwanja wa Benjamin Mkapa utaongea.
Uwanja wa Benjamin Mkapa utaongea. Bwana, ni maneno ya Kisugu, pembeni yangu nimalizia mwananchi. Wewe mwananchi, sikia kusema Kisugu,
Ndio bwana. Ndio maana nikakwambia wewe subiri kwanza.
mmeleta mburudishaji, sio
Wewe kwambia huyu jamaa anaongea sana kaa cheleani. Wewe hukunielewa. Sasa yeye dakika mbili umempa time kaongea maneno kibao mpaka serikalini kaingia. Ndio saizi tunarudi sasa kwenye game. Unaona? Unaambia huyu nuksi, wewe unataka unamuoji. Ukimwachia huyo atasifia serikali, wizara. Huyu bwana ndo kazi yake hapa. Kwa hiyo turudi kwenye boli eh.
Okay, kile ambacho wamekionyesha Max Nzengeli pamoja na Skudu kwenye siku yenu imekuwa ni gumzo kweli kweli.
Hiyo ni gumzo.
Wachezaji hao vipi, unaonaje hao
Hawa watu ni moto, ni hatari. Na yeye tumeonyesha cheche tu, tumewaonyesha jamaa hawa. Wote wamesajili, tunawasubiri sasa. Ile kwa cheche tu. Kuna mtu mmoja anaitwa Pacome hujamtaja. Huyo alikaa benchi tu. Hatujamchezesha huyo. Sasa wewe subiri, mambo yote tusiwamwage hapo. Wote tu wamesajili na wamerudisha watu wao. Wanajiamini. Basi tukutane pale kwenye ground ile.
kwenye ground?
Ndio maana nakwambia mwanzo acha inyeshe tujue wapi panapovuja.
Eti mcheza mapiano wanasema.
Mapiano ya wewe ache. Tena sisi tumejipanga sisi. Hiyo nataka watoboe Simba yani katika ngao. Kama alivyofanya Mayele kwenye ngao nganga, kila wakija nganga yule yule. Amapiano atamuelewa tu. Wewe subiri. Yule mimi ndo tu wangu kabisa namkubali baada ya Mayele sasa hivi Skudu. Hata jezi yangu imeandikwa nyuma. Skudu huyu. Kwa hiyo wewe usio na pressure. Hao waache. Si hataki kuongea sana kwa sababu hao wanaenda huko wanapigwa 12, 17. Si hatuongei mbona hao si wako huko Uturuki. Lakini sisi tumecheza game yetu tu jana hapo. Bap. Mtu kala goli moja bila, wale sio wenyewe. Sio Kaizer Chiefs, haujasikia hiyo mwandishi. Wanakuambia wale sio Kaizer Chiefs. Kwa hiyo sisi tumetulia, sisi hatuna maneno mengi.
Na kama wanaona ule uwanja ukujaa au sisi tumeweka sijui tumefanya ubaguzi, basi nao waweke mzunguko 10,000 afe tuangalie pale uwanja ule. Watajaza wajaze, watuige basi. Maana kila kitu wanatuiga. Waige 10,000 tuangalie mzunguko utakuwaje. Umenielewa vizuri?
Bwana, mnasikia huko mwigi
Yeah.
Nimshukuru sana ndugu yangu Abdul alichokiongea. Lakini ni ngumu sana mtu mzima kuiga kwa mtoto mdogo. Ni ngumu sana mtu mzima kuiga kwa mtoto mdogo. Sisi tunajua unapozungumzia Simba Day, unapozungumzia sikukuu ya Simba, ni sikukuu ambayo inazungumziwa mtoko wewe na familia yako. Lazima uweke viingilio reasonable ambavyo vinaweza vikampelekea kila mwana Simba akafika katika uwanja Benjamin William Mkapa. Jana wakati nimetulia nyumbani na mama watoto Salma Saidi Nyakazenga, napitia kwenye mitandao nikamkuta msemaji ambaye aliyefungiwa anasema 10,000 kuweka kawaida. Namwambia wewe unaona kawaida kwa sababu toka Mungu akulete duniani hujawahi kulipa pesa kuingia kwenye mpira kwenye nchi. Kwa hiyo wewe uchungu wa 10,000 huwezi kujua. Wewe umekuwa mtu wa misaada na kusaidiwa tu. Tunamwambia atuache.
nani Haji?
Unasema wewe kama unamtaja Haji sijui nani, unasema wewe. Leo unaandika unasema 10,000 ni kiingilio cha kawaida. Wahi kutuonyesha tiketi yako ambayo wewe ndani ya nchi ulishawahi kukata tiketi na kwenda kuangalia mpira. Alafu yule mwingine kizuruhuda, mzee wangu anapenda kumuitaga, anasema nani yule? Njiti sijui hajatimia umri sijui anavyosema yeye, anamjua mwenyewe. Anasema hii hela ya kawaida tu, wewe unalipa. Watanzania wameulipa, wameumia, wana Yanga, na ndio maana wakaamua wakae nyumbani. Niwaombe sana viongozi wa hivi vilabu, kwa maana wa Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans, walipokaa katika management yao ya kupanga viingilio, wasijiangalie wao kwa sababu wamevaa suti na kazi wamevaa, waangalie wabeba mizigo ya Kariakoo pamoja na bandarini, pia nao wanataka nafasi kuja kuangalia mpira katika uwanja wa Taifa. Lazima waangalie kuna mashabiki wako kwetu kule Mkuranga, wako kwetu kule Rufaa Bibaswara, wako kwetu kule Mkugilo, sema radhiallahu anhu, nilikotoka mimi huko. Wasiangalie tu Dar es Salaam. Leo unapomwambia mtu wa Mkugilo alipe 10,000, maana yake katika bajeti ya kawaida aweke 20,000 brother. Lakini pia walipokuja kuangalia kuweka viingilio, lazima waangalie uhasilia wa hali ya maisha ya Watanzania. Lakini yote hawa viongozi baadhi yao hawajui, wakikaa wanakula vyoyozi, wakiangalia wana kazi za maana, wao wanaingia bure, wanaweka tu viingilio. Ni kweli tunakubali mpira biashara, lakini pia wakubali mpira ni burudani.
Ila ni burudani. Bwana, cha mwisho cha kumalizia.
Bwana, kama tunataka mabadiliko tufanye mabadiliko. Hatuwezi kwenda kama manyumbu tu. Yaani unaweka kiingilio 2,000, 3,000 tunajazana pale, hata parking hatuna, unatoka pale usiku. Tatizo usafiri, shida, madaladala yote yamejaa. Unaona juzi tumefanya tamasha kiulaiki staff. Unaenda pale unatoa 10,000 yako, unaingia ndani na mwanao na watoto kibao umeona ndani mle. Unatoka hamna tena kabali kabali, sijui vurugu, safi kabisa, unarudi nyumbani. Kwa hiyo tunataka sasa hivi tubadilike, tunapokwenda ndo hivyo. 10,000 iendelee mzunguko. Yaani tunaishi vizuri, tunaangalia mpira vizuri, burudani, una uwanja umeona full house. Wenyewe wametoa maneno sasa hivi watu waliingizwa bure. Aliingizwa bure nani pale? Kama sio unafiki tu asema wao waweke mzunguko 10,000. Hiyo imeisha, funga.
Bwana, tumalizie. La mwisho anakuambia full house, utaiona?
Imeisha.
Nilichosema nafikiri kimejirudia. Abduli hakwenda uwanjani, laiti angekwenda asingeweza kuongea katika umma kama huu. Lakini chukua nafasi hii tuniwaambie wana Simba. Niwaombe sana wana Simba. Tunakwenda kwenye tamasha la Simba Day. Leo nafikiri tuko kwenye tarehe 24. Maana yake tumebakiwa na siku 10 tu kwenda kuadhimisha tamasha la Simba Day. Naamini management ya Simba itakaa, kuna ratiba nzuri watatoa. Kimsingi ni waombe wana Simba, ni wakati wa kujitoa kwa ajili ya Simba yetu. Ni wakati wa kupambana kwa ajili ya Simba yetu, ili dhamira na nia ya Simba iende kutimia, na utofauti wa Simba na timu nyingine twendeni tukauonyeshe. Najua kuna muda mwingi watu watajitolea misaada kwenda kwa watoto yatima, watu watajitolea damu, watu watakwenda kufanya usafi na mambo mengi tu. Kimsingi twende tuwaunge mkono viongozi wetu, twende tuambatane nao ili kuhakikisha kwamba tunakwenda katika tamasha ambalo litakwenda kufana, sio kama tamasha la watani tunasema umefanyaje, limepoa.
Bwana Kisugu, shukrani.
Asante sana kaka.